Waiter. Meme kuisha mwezani we. Waiter. Wewe waiter. Wewe baba. Wewe baba.
Wewe rafiki yangu, asubuhi kama hii umelewa kiasi wewe una furaha gani wewe?
Ah, ukiwa na hela lazima mtu ulewe tu.
Mikenge.
Ah.
Yaani unashindwa kuwa na huruma hata kidogo? Eh? Au uangalii na kufikiria hali aliyokuwa nayo mkeo?
Ah. Wewe umeona kafanyaje kwani huko?
Sasa kwa taarifa yako, nimepita pale nyumbani kwako, mkeo nimemkuta na hali mbaya sana. Tena sana. Ndio hivyo ninavyokuambia.
Unasemaje Mtolilo? Basi mimi acha niondoke. Mama Kijacho. Nimeambiwa unaumwa. Eh? Wewe bwana Mtolilo unaniletea mimi habari ya kijinga kabisa. Niambia anaumwa huyu. Alafu kuwa na unajua kama una akili nzima kabisa.
Mikengesi. Mikengesi. Wewe hujui nilivyopita mimi nilimkuta na hali gani huyo. Unamuona hapa sasa hivi amepata nafuu. Lakini wewe hujui mazingira gani na hali gani ambayo nilimkuta nayo eh?
Hawa sio kuwasikiliza sana. Umesikia? Wewe mwanaume mwenzangu, usiku atakwambia nataka mwezi, utamletea mwezi.
Mikengesi, sikiliza nikwambie rafiki yangu. Wewe mwenzio yupo katika hali kama hii, alafu unakuja unamfanyia vitu kama hivyo kweli?
Mume wangu, ni kweli nilikuwa najisikia vibaya, ila nimekamua hii dawa. Sasa hivi ninajisikia vizuri.
Wewe bwana usinisumbue mimi. Umesikia? Naondoka.
Sikiliza nikwambie kitu.
Wewe nenda bwana Yosefu mwana Omari we.
Unajua unatakiwa uwe na huruma na mwenzio kutokana na mazingira aliyokuwa nayo.
Msinisumbue mimi, shenzi kabisa.
Shemeji, pole sana kwa unayopitia.
Shemegi, nimeshazoea. Nitafanyaje sasa? Kila siku rafiki yako analewa. Hebu jaribu kuongea naye, labda wewe atakuelewa, aache pombe.
Nitajitahidi kuongea naye. Angalau labda anaweza akabadilika kidogo. Ila pole sana kwa unayopitia.
Ah, shemegi, nitafanyaje? Ndio nimeshazoea.
Haya, mimi ngoja niwache. Nitakuwa nakuja kupitia pitia kukuangalia kujua hali yako.
Haya, sawa shemegi, asante sana na pole kwa usumbufu.
Haina shida, usijali shemeji.
Uza mazao yangu ninunue kiatu bwana. Maana natia aibu. Sasa hivi nikiuza tunanunua mdundo.
Mume wangu najua kama yeye ni mzuri.
Eh.
Nee.
Ujue sisi bwana tukakuwa tumezaliwa kama Waarabu. Safi kabisa.
Yaani wewe mzuri, hata ukivaa nguo unapendeza. Na ndio maana mimi nikakung'ang'ania.
Sasa. Naam, safi sana.
Na kweli nyie kama Waarabu, unajua mimi mwenyewe nimekung'ang'ania kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo hiyo. Yaani ndio maana kila siku nalia kwa sababu yako. Hivi mume wangu,
Ah.
kama hivi leo tulivyokaa hivi, yani nina furaha unajua, hata mtoto wetu yani anacheza cheza
Nimegusa mguu.
Haki ya Mungu. Yaani leo ana furaha. Nahisi anaona kama ndoto.
Ah.
Maana hivi kama hivi kila siku ingekuwa tunakaa hivi singekuwa raha. Kwa sababu yani nakosaga hata amani saa nyingine hata furaha, na vile unavyoniona na umwaumwa kila muda au unapata pressure pressure. Hivi kwa nini usiache pombe mume wangu?
Una maneno mengine lazima uigusie pombe, si ndio?
Nurat. Nurat. Mke wangu, njoo mara moja.
Nakuja mume wangu. Unajua nilikuwa naandaa msosi hapo. Naomba mume wangu.
Ah, safi. Sasa mke wangu, kuna kitu mimi nataka tuongee hapa. Unamkumbuka yule rafiki yangu yule Mkenge yule mlevi mlevi?
Namkumbuka mume wangu.
Nafikiri hali ya mke wake unaijua. Sasa kutokana na hali aliyokuwa nayo, yani juzi kuna tukio limetokea mpaka limesikitisha kiukweli. Rafiki yangu anachokifanya na kwa hali aliyokuwa nayo mke wake sio mzuri. Kwa sababu juzi nilipita pale kwao nikamkuta amelala pale nje pale kwenye mti pale chini ya mkorosho. Sasa alikuwa anahangaika sana, yani alikuwa katika hali mbaya mno. Umeona? Sasa nikamuuliza mumeo yuko wapi? Akaniambia bwana, mume wangu sijui mpaka sasa hivi yuko wapi, na hali yake ni mbaya, na pale nyumbani hamna mtu yoyote anamsaidia. Ikanilazimu mimi nielekee kule kilabuni kwa sababu sinajua yule. Umeona? Nikakimbilia kule kilabuni, nikakutana naye njiani anarudi amelewa, yuko chakali. Nikampa taarifa za mke wake, pombe kamtoka muda ule ule, mbio anarudi nyumbani. Nikaona nisimuache, ngoja niongozane naye, labda kama anaweza akawa na hali mbaya, mke wake imemzidia hali, labda ndo siku zake za kujifungua zimefika, ili nimsaidie kumsindikiza hospitali, kwa sababu yeye pale alipo amelewa. Nikajua huyu kwa vyovyote huyu akienda kule hawezi hata kumuinua. Kitendo cha kutoka pale tunafika nyumbani pale tunamkuta mke wake kidogo ana hali nzuri, ana uafadhali na tumemkuta amekaa. Lakini kiukweli hali yake sio nzuri.
Oh, brother Mtaru.
Ah, Nava wewe. Vipi ndugu yangu?
Ah, shemeji.
Shikamoo shemeji.
Marhaba, karibu shemeji.
Karibu sana.
Shikamoo baba.
Marhaba, vipi hali?
Ah, naona unaendelea kuandika andika viwanja.
Ah, bana unajua hapa najaribu kuchora chora ramani hapa, si unajua kijijini hapa wageni wanakuja wengi.
Sasa blaza, mimi natoka shambani kule kwa Mzee Azizi kule.
Ndio. Eh.
Kuna ndinga limekuja.
Eh.
Piga huwa wale ni watu wa viwanja.
Ah.
Na wewe jinsi unavyokujua, umeona kile kitabu? Na nilikuona kwa Mzee Azizi pale, nilikuona.
Yule jamaa yule pale alikuja siku kipindi kile, kuna rafiki yake alimpigia simu kwamba kuna rafiki yake anatafuta shamba. Sasa ndo nikampeleka kwa Mzee Azizi pale, wamemalizana kila kitu kile.
Ah. Niliona pale gari, mimi nakuona nakatakata kuni pale. Kaona ile gari, kashangaa ile gari kwa Mzee Azizi pale
Eh.
Jamani, naomba niwaache kidogo, naingia ndani mara moja.
vipi? Eh.
Kuna maandalizi naandaa, niwaache muendelee kuongea.
Ah, sawa.
Haina shida.
Haya.
Sawa.
Shemeji, karibu tena.
Eh. Ah, asante shemeji.
Haya, karibu.
Sawa. Mimi niko na baba zangu hapa.
Niko kwa ndani. Haya, karibu.
Unajua sasa hivi hapa kijijini kwetu tunapokea wageni wengi. Na ndo inakuwa vizuri kwa sababu wanakijiji tunazidi kuongezeka.
Sawa sawa. Ndio.
Na ndo maendeleo yanavyokuwa hivyo, kwa sababu hao wageni wanapokuja tunavyowapokea na kuwakirimu, ina maana kwamba na wao wanakuja wanatuletea maendeleo.
Sawa sawa.
Umeona?
Sasa ndo gari limekuja na si unajua madari wao.
Eh.
Sasa brother, tukichelewa hapa kipengele tufanye twende chapu.
Sasa wewe una wasiwasi gani mwanangu, wakati sisi hapa ndo kila kitu?
Brother, ela mimi mwenyewe nafanya kazi ngumu kule, nimekata miti sasa umeona mikono ilivyo. Nimekata miti umeona mikono brother.
Basi poa, ngoja nimwite shemeji yako nimwage.
Miti chapu.
Wangu we. Nurat.
Mume wangu.
Njoo mara moja.
Nakuja mume wangu. Vipi tena mume wangu?
Hebu peni uliondoka nayo.
Hii hapa mume wangu.
Sasa shika na hili daftari hili kaniwekee pale mezani.
Ehe.
Sawa?
Ndio mume wangu.
Mimi naondoka na shemeji yako mara moja, kuna sehemu tunaenda kufuatilia issue ya hela.
Samahani, naomba mume wangu. Naomba mara moja nikateke maji kisimani. Hamna kumwacha hapa nyumbani. Na wahi.
Shemeji.
Shemeji, naomba nivumilie shemeji.
Eh.
Sasa fanya kitu kimoja, usichelewe, fanya haraka sana.
Ndio mume wangu. Haya. Asante mume wangu.
Haya, nenda kaniwekee ndani kabisa.
Haya.
Jasmine, utafika?
Usijali, nitafika.
Pole sana. Ila utembee taratibu taratibu, usiwe na haraka sana.
Sawa mama.
Haya, pole. Jasmine! Ah! Vipi tena mama?